Serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Utumishi wa Umma na Jinsia iliwapa wafanyikazi wa serikali makataa ya siku 7 kupata chanjo ya korona, huku wakiwaonya kuwa hatua kali itachukuliwa dhidi ya watakaokaidi.
Even as we are talking, in the referral hospital of Busia, we have shortage of the jab. So we are requesting that for those who will make up their minds, hiyo muda iongezwe kwa walimu kupata chanjo.
Makataa hayo yaliisha jana, huku walimu katika kaunti ya Busia wakiwa wamejitokeza kwa wingi, ila wengi walikosa kupata chanjo kutokana na uhaba.
Tumekuja hapa hospitali kutafuta chanjo asubuhi na hatujapata. Hadi saa hii tunaambiwa haijafika bado.
Viongozi wa elimu katika kaunti hiyo wamesema kuwa kuna haja ya serikali kuongeza muda kwa walimu ili kuhakikisha kuwa wote wanapata chanjo na kuitaka idara ya afya kutembea katika shule zote ili kutoa chanjo kwa walimu.
Tunaomba wahudumu wa afya wafanye hiari wawafikie walimu kwa shule ili wachukue muda mfupi kuwachanja walimu hapo na kwenda kwa huduma ya afya na walimu waendelee na kazi.
Huku hayo yakijiri, waziri wa elimu Profesa George Magoha amewasihi walimu wajitokeze wapate chanjo.
I would like to support my brother and colleague, CS Mutahi Kagwe, in emphasizing that vaccination works. As a physician, I can tell you for sure that even though it is not a silver bullet, let us now go and take the vaccine, because we have found out that most of the people who have been vaccinated either don't get COVID-19 or get a milder version of it.
Magoha alisema hayo alipopokea msaada wa zaidi ya visodo 600,000 kutoka kwa serikali ya Marekani vinavyotarajiwa kuwasaidia wanafunzi walioko katika maeneo ya mashambani.
We look at the Form 1 girls from the slums who may not have benefited from the first push.
Jiji na Magondu, K24 saa moja.